Kampuni ya IPTL ilikuwa ni uwekezaji ambao ulianzishwa kwa ajili ya kusaidia changamoto ya umeme iliyokuwepo miaka ya nyuma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, mpaka 2017 leseni ilipokuwa ina expire, IPTL ilikuwa inazalisha umeme kama kiwanda cha kuzalisha umeme wa dharura, na ulikuwa una supply umeme Zanzibar, Dar es Salaam na Arusha. Kiwanda hiki kilikuwa kama emergency power plant, ambapo ilipokuwa ikitokea changamoto au uhitaji wa umeme kwenye grid ya taifa, basi IPTL ilikuwa ina supply umeme kwenye grid ya taifa. Ilikuwa sio mtambo ambao unafanya kazi masaa yote au miaka yote, lakini ilikuwa kwa ajili tu ya emergency. Na toka mtambo umeme umekatwa kwenye mtambo na kampuni kuzuiwa kuendelea na shughuli zake, kama mnavyoona hamna shughuli zozote zinazoendelea mahali hapa. Hakuna mtu yeyote ambaye umemwona mahali hapa zaidi ya maaskari ambao wanalinda eneo hili. Kwa hiyo mtambo umezidi kuharibika, umezidi kuoza kama mlivyoona tulipokuwa tunatembea, umezidi kuibiwa, mmeona kwenye injini zote jinsi ambavyo uharibifu umefanyika, na mtambo unaendelea kuharibika na kuoza wakati nchi kwa kipindi hiki tunapitia changamoto ya umeme. Kiwanda hiki kingekuwa kinafanya kazi, ina maana hizi changamoto za umeme tusingekuwa tunaziona. Kwa hiyo rai yetu au ombi letu kwa serikali ni kwamba serikali inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliangalia IPTL kwa jicho la huruma, ukizingatia kwamba kiwanda hiki kimekuwa kikisaidia, kimetoa ajira kwa watu ambao wafanyakazi takriban 60, lakini pia wafanyakazi wale nao wana familia zao ambao wanawategemea. Kuna watoa huduma, kuna watu mbalimbali, jamii inayozunguka IPTL ilikuwa inaitegemea IPTL. Mkiangalia hata barabara kule nje, mazingira yamekuwa machafu kwa sababu hakuna kinachoendelea, tofauti na kipindi ambacho IPTL kilikuwa kinafanya kazi, at least mazingira yalikuwa yanakuwa masafi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea, na tuna watu ambao wanatudai wakiwemo wafanyakazi, watoa huduma, hata serikali pia inatudai. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie swala la IPTL kwa jicho la huruma, ili IPTL iweze kusaidiwa kwenye changamoto zake na wafanyakazi waweze kulipwa, watoa huduma waweze kulipwa, serikali iweze kulipwa madai yake, lakini pamoja na IPTL pia iweze kulipwa kwa kazi ambayo tayari ilishafanyika. Kikubwa tunachoomba serikali ni kuweza kurescue kiwanda hiki kisiharibike. Nchi bado inahitaji umeme. Kuna uwekezaji mkubwa ambao umeingia Tanzania toka mama yetu Samia Suluhu Hassan alipochukua madaraka, ameweza kuwavutia wawekezaji wengi, lakini uwekezaji unategemea umeme wa kutosha. Nakumbuka kuna kipindi mkuu wa mkoa fulani alikuwa anazungumzia Dar es Salaam kuwa mji unaofanya kazi masaa 24. Ili uweze kufanya hivyo unahitaji umeme wa kutosha na umeme wa uhakika. Kwa hiyo ombi letu ndio hilo, kwamba IPTL iweze kutizamwa kwa macho ya huruma ili masuala yote yanayohusu IPTL yaweze kutatuliwa. Tunachokiambia serikali, tuna uwezo ndani ya miezi mitatu tukipewa takriban milioni 30 dola, tuna uwezo wa kukarabati kiwanda na kukirudisha katika hali yake na kuweza kuzalisha megawati 50 ndani ya miezi 6. Miezi 6 inayofuata tutajitahidi pia kuzalisha megawati 50 ili jumla ziwe megawati 100. Kama jinsi ambavyo Symbion waliweza kukaa mezani na serikali na sasa hivi Symbion inafanya kazi, na sisi kama IPTL tuko tayari kukaa chini na serikali kuongea nao na kukubaliana, kuangalia namna ya kurudisha kiwanda katika hali yake, na pia tuweze kuangalia namna ya kusaidia nchi. Kama alivyoongea mfanyakazi ni kwamba kuna matatizo makubwa, wengine wameachwa na wake zao, wengine wamepooza, wana matatizo mengi, na haya yanatokana na tatizo kubwa ambalo lilianza kuonekana mwaka 2017 baada ya leseni, baada ya EWURA kutunyima leseni. Kwa hiyo ombi letu, tuko tayari kukaa chini na serikali kuongea na kuyamaliza haya mambo ili tuweze kusaidia jamii kubwa ambayo inateseka mpaka sasa hivi. Ni hilo tu.
Sasa vitu ambavyo vimeibiwa ni kina nani ambayo wanakuja kuiba?
Well, kutokana na mazingira tuliyoyaona, mazingira sio salama. Kwa hiyo tunahisi vibaka na labda majirani na Na wanaotoka sehemu mbalimbali. Hatuwezi kujua ni kina nani kwa sababu tumetembea.